Kwa kweli baraza hili la mitihani limekuwa ni mojawapo ya mabaraza katika Afrika ambayo yanafanya kazi vizuri, na huu uzoefu wa nchi nyingine kuja kujifunza baraza la mitihani jinsi gani wanaendesha mitihani ni uzoefu ambao umekuwepo muda mrefu. Baraza la Mitihani la Tanzania linakuwa linaonekana kama role model ya utendaji katika mabaraza mengine. Kwa hiyo ningependa sifa njema ambayo Baraza la Mitihani limejijengea iendelee kuimarika siku hata siku. Kama serikali tusingependa hata kidogo kuona kwamba baraza hili linateteleka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nawapongeza sana watendaji wote kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Natoa pongezi za dhati kwa wajumbe wa Baraza la Mitihani lililopita kwa usimamizi makini wa baraza hili na kuliwezesha kuendelea kufanya kazi yake vizuri na kuendelea kuaminika na jamii ya Tanzania na mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo naomba na ninaelekeza baraza jipya la mitihani liendelee kusimamia kwa umakini. Baraza la Mitihani linafanya kazi vizuri, lakini wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Kama nilivyosema na mimi nilikuwa hapa, watu wanakuwa wanakesha mpaka asubuhi. Watu wanakuwa hawalali wakati wa mitihani kuhakikisha kwamba mitihani iko salama, haibiwi, hakuna udanganyifu unaofanyika na mambo mengine yoyote ambayo yanaweza yakaathiri ufanisi wa mitihani. Kwa hiyo hata siku moja msije kulala usingizi, kwa sababu wapo watu huko nje, yani anakuvizia. Na ndio maana nakumbuka kwamba baraza limekuwa likiimarisha hata zile alama za kwenye cheti, kwa sababu wewe unapoweka labda kwamba cheti changu ili nikitambue kitakuwa na alama hizi na hizi na hizi, na kuna mtu mwingine anaanzisha kiwanda cha kutengeneza alama kama zako. Kwa hiyo kamwe baraza la mitihani halitakiwi hata kufumba macho, yani inatakiwa unayakodoa, ile wanasema unakodoa kodo, basi ndio kazi ya baraza la mitihani. Ukifumba hata kidogo tu unaweza ukakuta kwamba mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mnakwenda vizuri, lakini mkitoa mwanya hata kidogo, wapo watu wengi sana ambao wanatafuta huo mwanya. Naomba kamwe msiwape, kwa sababu hapa mambo yakienda vibaya, jitihada yote ya serikali ya kutoa elimu bila malipo kwa Watanzania, na serikali inatumia bilioni 20 kila mwezi, itakuwa ni bure.